Hii na hii clip kama mtahifadhi hifadhini. Bongo Movie inakosa watu ambao wanaweza kuifanya Bongo Movie ikachangamka. Wasanii wengi wamelala. Yaani wamelala, wamelala, wamelala. Sasa nafikia, ujue mpaka nafikia hatua machawa kama machawa kuita eti Bongo Movie ni manyumbu, ujue ni matusi makubwa sana. Kwa sababu wasanii wa Bongo Movie wanalala. Yaani una ule ulalaji fulani wanalala kiasi kwamba inakuwa tasnia inapoza.
Unavyosema unalala unakuwa unamaanisha nini?
Ina maana fanya makeke lazima yawe mengi, tasnia yote.
Makeke ndo makeke gani labda?
Wewe unaona wasanii wa muziki. Wasanii wa muziki.
Kiki.
Sasa hata kiki, of course hata kiki inafanya inaamsha. Promotion iko chini, tukubali. Sawa, tuzo kubwa zina heshima kubwa, tunaona mawaziri, watu wamekuja. So tuna very very proud, lakini kidogo tuongeze promotion. Tuongeze promotion ili hizi tuzo ziwe na thamani ambayo kiasi kwamba kila mtu atakuwa excited kwenye kuingia kwenye hii tuzo. Unaelewa? Alafu promotion, yani tuongeze promotion. Tunafanya vitu vikubwa lakini promotion hakuna. Na nafikiri labda wangekuwa wameongea na nyie waandishi, wangekaa ongea na media tofauti tofauti, zingesaidia sana kupromote hiki kitu, kingekuwa ni kubwa. Yaani kiasi kwamba mtu ukisikia bwana kuna tuzo za filamu, yani Tanzania nzima imesimama sasa hivi. Umeelewa? Lakini promotion ni ndogo. Utaratibu sio mzuri. Utaratibu unakuja VIP wote wamejaa, yani unaweka VIP kila, yani kama kujazana jazana, sasa VIP wanakosa mpaka wanaenda kukaa kwenye backbencher. Hii swala hili ilibidi liangaliwe. VIP watakao wekewe nafasi yao, watu hivi wanaweka kutengeneza value za watu. Wajaribu kuwa waweke watu ambao wanaweza kusimamia kujua value za watu. Yaani kwamba huyu mtu na huyu mtu ana impact kiasi gani, mtu kutoka kule kuja hapa ana namna atai promote tasnia ya filamu. Ni vitu hivyo tu. Yeah.
Lukamba, wewe kwenye upande wa movie umejisimamisha vipi, umeweka misingi gani? Kwa sababu tunakumbuka back days hapo ulikuwa unasema una app yako ambayo itakuwa ina share mule content za maudhui za movie, lakini tumeona kimya, hatujaona tena Looknet, sijui kitu kama hicho kwa inaitwa hivyo. Nini sasa tutegemee kwenye career ya uigizaji kwa Lukamba?
Nafikiri swali zuri. Very soon nitazindua series yangu ambayo itakuwa inaruka kwenye YouTube channel yangu, na nimefanya hivyo kwa sababu ya uhitaji wa watu wengi, na napokea DM nyingi sana za uigizaji tangu nimeanza kufanya tamthilia. Tamthilia ilipendwa sana, nifanya na mke wangu hapa. So tunaleta tamthilia yetu ambayo itakuwa inaitwa Superstar na itakuwa inaruka kwenye YouTube channel yangu ya Lukamba very soon. Yani ninavyokuambia hivi, kesho kutwa mimi naingia location. So yani kila kitu kinakuwa kiko sawa. So na nafikiria hiyo haitochelewa sana, baada ya 2 weeks itakuwepo online, na tumefanya hivyo kwa sababu kidogo tunataka watazamaji tuwape kwanza kile ambacho sasa waone kwanza, alafu then ndo tutahamia sasa kwenye Lukashnet. Najua ulikuwa unazungumzia Lukashnet, sasa tutahamia kwenye Lukashnet sasa kwamba bwana sasa tuchangie kidogo at least hata 1000 ili tuweze kukuza tasnia yetu ya filamu, kwa sababu mifuko yetu tu pia peke yake haitoshi, kwa sababu tunataka kufanya vitu vikubwa na kama Tanzania wanataka watu tufanye vitu vikubwa, tunahitaji msaada wao na pia watu waweze kuchangia kufanyaje. Trust me, mimi nakwambia kwanza, sio kama nimejiingiza kwenye sanaa ya uigizaji, hapo unatakiwa urekebishe kauli. Yaani mimi sanaa ya uigizaji nimeianza before, kabla ya kuimba.
Haya sasa kwenye kuigiza na kuimba
Umeelewa? Asilimia zote naweza.
unaweza?
Asilimia zote naweza.
Ah, hapo.
Okay, Lukamba, ngoma yako ya Dua ni kati ya ngoma ambazo umezidi kuboresha zaidi mziki wako. Umekuwa ni mziki ambao ni mzuri na watu wanasikiliza amapiano. Umekuwa ukiwa unachuana sana na wanamuziki wengine. So ngoma yako ya Dua ni wazo lilitoka wapi mpaka ukatoa ngoma kama hii?
Dua ni mawazo ambayo yanatoka studio, na sisi ni watu ambao tunaandamwa sana na watu. Ni watu vita zinakuwa ni nyingi. Sasa unajua vita zikiwa ni nyingi, lazima kuna muda lazima unapata feeling fulani ya kuandika kitu ambacho kinaweza kikawapata watu ambao wana struggle, wanatafuta maisha. Achana na watoto ambao unakuta mtu anakula kwao, kwa baba yake, kwa mama yake, mtu hajui aso, hajui nini. Hawezi kuona kama dua ni nyimbo kwake yeye, anaona kama ni kitu fulani hivyo. So lazima sisi kama wasanii tuimbie watu tofauti tofauti.
Sio kila siku tutakuimbia wewe mvuta bange tu, wewe mlevi, wewe kila siku wewe mlevi tu. Hatuwezi kwa kila siku tunaimbia walevi tu. Umeelewa? Sisi kama wasanii lazima tuimbie watu tofauti tofauti. Ikiona haijakulenga hiyo nyimbo sio yako. Acha mdomo mdomo.
Okay. Dua ni moja kati ya ngoma kali sana na ni ngoma ambayo ni content, yani ni content, lakini sasa unakuta media zinatoa power kubwa sana kwa nyimbo ambazo hazieleweki na nyie hampewi support, si ndio? Eh? Sasa nataka kufahamu wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba ule mziki ambao ni wenye content unaenda mjini kuliko mziki ambao una matusi.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja, mimi nyimbo zangu zote zinapewa priority kiukweli, nisiwe mnafiki. Nikisema mimi kuanzia online media, kuanzia TV, kuanzia radio, kuanzia nini, mimi nyimbo zangu okay, angalia vizuri channel zote zinapiga sana video zangu sana. Nitakuwa mtovu wa nidhamu au mtu nisiokuwa na shukurani kusema eti kwamba eti mimi muziki wangu promo, mimi mzee ni nyimbo zangu zinaenda sana na mtaani zinaenda sana. Achana na hawa nani watu wenye roho mbaya tu.
Lukamba, unaweza ukasema ni kwa nini labda Haji Manara ameonekana ni mtu ambaye anakusapoti sana, ni mtu ambaye ameonyesha kama kukuamini tangia mwanzo unaanza mziki. Nakumbuka aliposti clip yako akasema najua unafanya kwenye mapiano na imani hata kwenye upande wa pili utafanya vizuri. Kwa nini unahisi Haji Manara ni mtu ambaye ametokea anakuamini sana kwenye upande wa mziki, tofauti huenda hata wakina Harmonize, wakina Lavalava waonesha hata support vitu kama?
Mimi naweza kusema Haji Manara ni mtu ambaye ni hustler sana, ni mtu ambaye anajua, ni bro ambaye mimi kiukweli katika mabro ambao nawakubali sana na nawapenda sana, Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao mimi nawapenda sana. Sio mnafiki. Ni mtu ambaye hata ukimwambia bro unaionaje bwana hivi na hivi, ah basi itaipeleka hii mjini, na ni mtu ambaye yuko willing. So mimi tu ambaye ananisaidia peke yangu, ananisupport peke yangu na anasupport wasanii wengi sana, unaona. Achana na wasanii hao watu ambao unakuta ambao hata wewe umeshafanyia fadhila nyingi sana. Hata hela ambazo walipata wanapata kwenye YouTube zao, sisi tumeshaaso sana kwa tengenezea, unaelewa. Lakini sasa huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kumlazimisha mtu baki eti akumbuke fadhila. Kama hawezi kukumbuka akumbuki tu. So unajua kuna baadhi ya watu wanataka kupewa tu wenyewe wapewe, ila kusaidia wao hawataki. Yeah.
Okay, Lukamba tuzo yake na EP yake kama yeye.
Mwakani sasa hapo mwakani kwa kweli kwa swala la albamu mwakani nafikiri mwakani sasa ndo tutaanza masuala ya albamu, tutaanza masuala ya show, tutaanza nini?
Ngoma zako zenyewe ni heavy, ni yani ngoma moja ni kama albamu za watu.
Yani kiukweli labda ngoja nikwambie kiukweli.
Nyingi.
Umesema ngoma?
Ngoma yake moja ni kama albamu za watu.
Wewe unajua.
Ngoma yake
Haya. Kama mnajua kuna title ya nyimbo inaitwa Boss. Najua mmejua msanii, kuna msanii ameimba hapa. Haya, kaisikilizeni bosi yake, sikilizeni bosi yangu. Chukua bosi tu. Itafute kwenye albamu za wasanii wako unaojua waliotoa albamu. Alafu kaifananishe na bosi. Alafu tafuta nyimbo ambayo imeiti kama bosi ambayo mpaka leo bado inaiti, alafu tafuta iti za piano, alafu utakuja utaniambia, alafu utaniambia tutaongea vizuri.
Hivi Lukamba, kipindi unaanza kuingia kwenye industry ya music, ngoma yako ya kwanza ilikuwepo Boss. Kipi ambacho kilikupelekea kwa kukaa studio na
Sio ngoma ya kwanza.
Hii ngoma ya kwanza inaitwa Maboya.
Umeanza kumfuatilia sana.
Maboya? Ehe.
Bosi ndo ngoma ambayo imeiti sana.
Okay, imehit sana, lakini hiyo ngoma baada ya kuhit, content na idea ilikuwa vipi mpaka ku appreciate ngoma ile?
Ni ngoma ambayo ni mimi ni mtu ambaye huwa